Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibuzz.
We're back, kipindi ni Minibuzz. Karibu Mtanzania, pole na kazi, futa jasho, pumzika kama ndio umeingia sasa hivi nyumbani. Nasemaga kila siku, kama umetoka kubeba zege Mtanzania mwenzangu, umetoka kwenye mama ntilie, pole na masufuria hayo mama, pumzika sasa. Ona Watanzania wenzako wakijadili masuala muhimu kuhusu maisha yako. Tunasema Minibuzz ni harakati nyingi, kuna radio show ambayo iko TBC Taifa, Bikroboto anatangazaga tuma, kuna Minibuzz watoto ambayo inakuja, mtakuja kuiona hivi punde.
Kabisa.
Kwa hiyo ni njia nyingi tofauti za kupa wewe Mtanzania sauti katika Tanzania inayobadilika. Wakati ni wetu na wakati wa kuongea masuala muhimu ni huu. Na mada ya pili ambayo ni muhimu sana inahusiana na ya kwanza ni ipi tu?
Ndio. Mada ya pili inasema mabadiliko katika baraza la mawaziri yanakidhi matarajio ya Tanzania.
Hili swala ambalo tuliona kwenye magazeti.
Katika gazeti letu la leo.
Kwa magazeti yote mawili hapa. Na habari hapa inasema mawaziri wapya wajaa hofu, sorry.
Nipashe.
Na gazeti la Mwananchi nalo linasema mawaziri watoa ahadi za asali na maziwa. Sasa tukasema mada ya pili tuongee na Watanzania juu ya hili swala, si ndio? Je, kubadilisha hawa mawaziri pakoje?
Ndio.
Tuma, hebu tusomee mawaziri walioachiwa kwanza tuwafahamu.
Okay, mawaziri walioachiwa kwanza kuna Ezekiel Maige alikuwa waziri wa mali na asilia na utalii. William Ngeleja aliyekuwa waziri wa nishati na madini.
Kabadilishwa huyo, kaachishwa.
Kabadilisha, hao wote wametolewa. Omari Nundu aliyekuwa waziri wa uchunguzi ametolea.
Naye ametolewa.
Cyril Chami aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara kapumzisha, wote wamepewa break hao.
Kapumzishwa naye.
Haji Mponda aliyekuwa waziri wa afya na ustawi wa jamii na Mustafa Mkulo
Huyo ni Hidja. Ni Hidja Mponda, eh?
aliyekuwa waziri wa fedha na uchumi.
Mkulo naye kasafiri.
Kaachishwa.
Oh, haya, nini maoni yako juu ya mawaziri walioachishwa na umeathirika vipi au umeridhika kuona hii badiliko?
Ya, kwa upande mmoja imesaidia kwa sababu imekuwa ni somo kwa waliokuwa madarakani.
Lakini pia kwa hawa mawaziri waliokuwa wanatuhumiwa kwa tuhuma mbalimbali, malengo au makusudi yetu sisi Watanzania tunahitaji kuona ni kwa namna gani wanawajibishwa.
Kwa hiyo sio kuachishwa tu kazi. Haitoshi.
Hatuhitaji kuona wanaachishwa tu kazi, tunahitaji kuona wanawajibishwa vipi, kwa sababu wamefikia hatua wametuingiza Watanzania katika maisha magumu kwa sababu ya manufaa ya kwao binafsi. Kwa hiyo matazamio ya Watanzania walio wengi wanasubiri kuona ni kwa jinsi gani rais anawawajibisha hawa mawaziri.
The main cause, unajua hii ni effect, lakini cause ni mfumo. Mfumo ni mbovu, na mimi nadhani kwamba na mimi, trust me, mimi nakwambia hawa mawaziri to expect mambo yale yale tu, kwa sababu they are still the same.
Kwa hiyo tunawalaumu marais, mawaziri bure basi.
Kwa nini umtoe Nchimbi, naibu waziri, ukampe waziri, wakati kuna watu wamegraduate chuo kikuu hapa wako chungu tele na katika qualification tofauti. Chukua vijana waweke kwenye nafasi, waone watafanya kazi au hawafanyi kazi. Lakini kwa upande wa pili, kama alivyozungumza bwana mdogo kwamba tatizo kubwa katika nchi yetu ni mfumo wa ulindanaji.
Ulindanaji, hilo neno jipya kwangu.
Mtu anamlinda fulani kwa sababu fulani, lakini mfumo wa ulindanaji. Kwa hiyo hilo ndio tatizo ambalo linatokea kwenye nchi. Tatizo kubwa, lazima mfumo ubadilishwe.
Wameachishwa, lakini wale kwanza la kwanza wangewajibisha kabla bado hawajasimamishwa. Wangechukuliwa kwanza wale ndani, mfano yani ungechukuliwa wale ndani kama polisi kama tupata kwa sisi watu wale chini. Kosa sio kosa, kabla hujaulizwa kwanza ndani kwanza. Yaani kule ndani ndipo ingia pale tupoenda kwenda kupata vitono vitono, wa upele vyo ndio unapata kida. Mimi kwa niongee ukweli labda nitatoka. Unaona? Kwa wale wangeenda wangewekwa ndani wale. Mpaka sasa hivi naona yani solution na wananchi wote ungefurahi.
Kwa faida tu ya mtazamaji wa Minibuzz ambaye unatazama Minibuzz sasa hivi jioni hii kwenye TBC1, hebu tukukumbushe zaidi labda mawaziri waliohamishwa. Kuna ndugu Nahodha amepelekwa Wizara ya Jeshi ya Kujenga Taifa. Kuna Dr. Ali Hassan Mwinyi amepelekwa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii. Kuna ndugu Emmanuel Nchimbi, kuna mmoja alimuulizia, amepelekwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na kuna Profesa Jumanne Mwakyembe ameenda Wizara ya Maji, Mwakyembe. Prof Mark Mwandosya asiyekuwa na wizara maalum, ni waziri asiyekuwa na wizara maalum. Kuna Engineer Christopher Chiza amekwenda Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, na Dr. Harrison Mwakyembe kwenda Wizara ya Uchukuzi kutoka kwenye naibu waziri wa ujenzi amekuwa kule na Mheshimiwa Magufuli.
Dani, lazima niwasifu wanawake.
Naam.
Hapa inasemekana hakuna mwanamke aliyepoteza nafasi ya waziri isipokuwa naibu aliyekuwa naibu waziri wa afya. Hii Kwa picha gani Dani?
Sijui inanipa labda kwa sababu wanawake ni wachache au mawaziri wa kike ni wachache au inawezekana mawaziri wa kike wanafanya kazi zaidi, sijui tuwaulize wananchi.
Kwa upande wa wanawake?
Dada, kama mwanamke inaashiria nini? Mawaziri wengi hawajaachishwa zaidi ya mmoja ambaye alikuwa naibu waziri wa afya. Unaonaje?
Naona kwamba mwanamke anafanya, yani amechukua nafasi yake kufanya kazi yake kwa makini, ndio maana hajaachishwa, tofauti na wanaume.
Bwana.
Kwa hiyo wanawake wanafanya kazi kwa bidii zaidi.
Ndio wamejitolea, yani wanafanya kazi kwa ajili ya taifa, sio kwa maslahi yao binafsi.
Haya, Shosti, tuambie na wewe.
Mi naona kwa sababu wanajituma, wanajua kwamba wameenda pale kazini kufanya kitu gani, kwa sababu yani kama mtu anajua wajibu wake, yani mi naona kwamba wanawake wanautumikia wajibu wao.
Sio kwamba ni waoga zaidi kupiga dili za hela.
Ah, sio mwanamke ana uchungu kweli,
Hakuna, yani wanautumia, ana uchungu wa kazi yake, kwamba anajituma kazini.
Chungu wapi? Blazo anasemaje?
Yaani hata mimi nitakusema hivyo hivyo.
Eh?
Yaani nitakusema hivyo kwa sababu najua nchi wetu tunapokwendea huko tuongozwe na wanawake itakuwa vizuri sana kwa sababu najua wanaume tumezidi, yaani tumezidi.
Tutafikia stage hadi tutakuwa marais sasa.
Bora yani nakwambia.
Bora.
Nataka kwa
Lazima tutafikia stage tutakuwa hata na rais wa kike tunakokwendea, kwa sababu kwamba wanawake yani kwa kweli wengi wanapiga kazi.
Yaani najua wanaume sasa tunapiga sana dili kama unavyosema.
Lakini
ndio
Hata ukiangalia mabungeni wenyewe, yani tupo juu.
tunawakilisha eh?
Great.
mi naomba niseme tu kwamba kwa hilo swala mi napingana nalo.
Aha.
Jinsia sio kigezo cha uadilifu.
Aha.
Nadhani hivi vitu ni wewe mwenyewe tu kutoka rohoni mwako, lakini sidhani kama jinsia ni moja ya vigezo vya uadilifu. Sidhani.
Alright.
Naam.
Kwenye gazeti wameandika heading ya kwamba mawaziri wametoa ahadi za asali na maziwa.
Mambo.
Tutaadilika. Wale wali hapa. I solemnly swear, mimi waziri nitahudumia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakaimba mwimbo Tanzania na kadhalika.
Tuambishia na watu wende.
But unaamini hiyo?
Wale walioondolewa walikula kiapo kwa unyenyekevu, kwa utiifu na heshima zote, na wakamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba hawatomwangusha. Maneno waliotamka wale ndo haya haya wanatamka hawa tena. Sasa mimi nitakuwa na imani nao vipi?
Wakati wa kucheka na katuni umefika. Hebu tuone hizi katuni za Minibuzz zilivyoboreshwa, alafu turudi na kuendelea na mada. Hayo ni mambo ya katuni za Minibuzz. Sasa mada inaendelea.
Kila wanapokuwa tayari wamechaguliwa mawaziri, wanapofika pale katika kuna nini, labda wanapotaka kuapishwa, ahadi zao lazima taongea katika mazingira ya unyenyekevu, ya kuonyesha kama kweli watakuja kwa kasi kali kubwa zaidi na nini, kwa ajili ya kutaka kujengea mazingira mazuri si wananchi. Lakini tayari kwa ni ahadi za namna hiyo kwa kila siku yani. Kwa hiyo ni kwamba mpaka sisi wananchi ambao tuko wa maisha ya chini yani. Sasa tushachoka mpaka hata ile kufuatia mambo haya tunaona kama vile ni kazi bure tu moja kwa moja.
Mizinguo.
Unaona?
Brother.
Kusema kweli mi niko disappointed sana. Labda tusubiri tuone, ila kwa sasa hivi siwezi nikasema lolote.
Mzee wangu.
Ya, mimi nawakubali, labda wanaweza wakabadilika kutokana na picha iliyotoka nyuma.
Great. Hiyo ndio Minibuzz. That's what we do.
Yeah, ndio.
Tunaongea Watanzania, tunajadili na kuona. Tuma una sum up unasemaje?
Mi nasema tu kwamba hapa mwisho kwamba Tanzania tuwe watendaji zaidi kuliko waongeaji, maanake unaweza ukaongea sana lakini usitende yale unayoongea.
Na wananchi wamesema kwamba wengine point ambayo nilipenda kwamba waajibishwe. It's not enough kumwachisha tu, sawa ameachishwa, amekosha waziri, lakini inawezekana ameingiza serikali na wananchi hasara ya mabilioni.
Ndio kabisa, kweli sana
Kwa watu kama hao kwa kweli tusiwaache, serikali ifanye kazi yake na tume ya maadili, sijui serikali, High Court na kadhalika wafanye sheria itumike kuwajibisha.
kweli kabisa.
Na hii ndio Minibuzz ambayo inaendelea kuongea na Watanzania, endelea kuwafuata Tanzania, kupata maoni yao juu ya masuala muhimu ya kila siku. Kile kinachotokea, unachokiona kwenye habari, unachoona rais ameenda kuzindua hichi, program hii inakuathiri wewe Mtanzania, wewe uliokaa hapo kwenye sebule, wewe unaangalia hapo baa, wewe unaangalia kutoka mkoa mwingine ambao sio Dar es Salaam, ujue inakuathiri. Na ndio maana Minibuzz itaendelea kukufikia Mtanzania kupitia radio, kupitia online kwenye website, kupitia TV show hizi na mambo mengine makubwa yanayokuja kwenye kipindi hichi ya mwaka huu wa Minibuzz. Tuna safari kubwa tunaitayarisha kuja kwenye mikoa fulani huko, kaeni tayari, tutakuwa na safari karibu kila miezi miwili mitatu kuja kwenye vijijini kuwafuata Tanzania, maana ni dhumuni yetu kuwagusa Watanzania. Tumemaliza kwa leo na hii ni Minibuzz. Toa hoja.
Toa hoja.